Jamii na Maendeleo tunakupa update ya stori zote zilizo trend. Pia tunapromote nyimbo za wasanii mbalimbali wa Injili.
Nikiripoti kutoka kambini Nyarugusu. Hii ni Jamii na Maendeleo TV. Kwa majina yangu naitwa Sabina Matias. Kwa siku ya leo nitaenda kuzungumzia mada kuhusu wasichana. Mada ambayo ni ya kuangalia utofauti kati ya hali ya wasichana wa kambini na hali ya wasichana wa Kigoma. Kuna utofauti mkubwa sana wa wasichana wa kambini na wasichana wa Kigoma. Ukija kuangalia wasichana wa huku, nikisema niingilie mada ya mavazi. Mada ya mavazi, wasichana wa huku kiufupi mavazi yao kidogo yanaridhisha. Ukija kuangalia mavazi ya wasichana wa Kigoma, mavazi yao kwanza, japokuwa kwa jumla sio wote, kwa jumla yani baadhi wanaridhisha, lakini baadhi ya asilimia kubwa hayaridhishi, ambayo unakuja yanaleta tamaa hasa kwa wavulana, pia hata wasichana wenzio pia. Mtu yani anavaa mavazi ambayo hata yakipita, yani msichana mwenzake tu anabaki anamwangalia, hivi kweli haya ni mavazi au? Lakini kiufupi nimependezwa sana na mavazi ya watu wa kambini, maana kwa asilimia kubwa ni mavazi ambayo kwanza wanajiheshimu. Na tukisema tuangalie kitu kingine, kwa asilimia wasichana wa huku wanajituma, wanajituma sana, pia ni wachapakazi tofauti na wasichana wa kule. Na hiyo naweza nikasema inachangia pamoja na malezi. Mzazi anaweza kumlea mtoto hafanyi kazi yoyote, yeye ni wa kuamka, wa kufanya, yani yeye ni wa kulala, mzazi anamfanyia hiyo kitu. Yani naweza nikasema mzazi anachangia katika hayo maswala. Lakini naweza nikashauri kitu kimoja. Mzazi au mlezi, unaweza ukamtunza mtoto wako. Kwanza anza kumkosoa kimavazi, ambapo unaanza kumjenga angali mdogo. Mwisho wa siku anaenda kukua katika yale maadili ambayo umemfunza. Lakini mzazi ukimkuza mtoto katika maadili ambayo unamkuza ni ya kuvaa suruali, kimini, haipendezi. Unakuja unamkuta mtoto mwisho wa siku anavaa nguo za ajabu hata kwa baba yake ukweni, labda anaenda labda imetokea sehemu anaenda labda ni kuolewa, yani unakuta anavaa mavazi ambayo hayastahili hata ukweni. Inasababisha hiyo hapo, inaweza kusababisha kitu ambacho wazazi wa kwa mume hawatopendezwa na huyo binti. Alafu mimi ninashauri kitu kimoja, yaani nahisi unaomba wazazi au walezi muwajenge watoto wenu, muwatunze, pia muwakanye. Muweke mtoto wako chini, ongea naye, kuna moja mbili tatu, muelekeze jinsi ya kufanya kitu ambacho anatakiwa kukifanya, na hapo ndipo mtafanya kitu kizuri na mtajenga jamii iliyo bora.